Timu yao kama hivi waje, sio waje kwa ajili ya matokeo, basi tuwapokee tu vile vile, kwa sababu ndio unajua wanahitaji timu ifanye vizuri, umeona, na si kingine. Lakini kufanya vibaya kwa timu ndio maana unawaona wengine wanaikorei timu yetu ya taifa, lakini wachezaji wanatupigania vizuri kabisa, wamepambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanawapa mashabiki raha, na kweli raha zipo. Mpira unauona, kuna baadhi ya mtu anakuambia bwana, hii timu imebadilika, huyu imediboloko au wachezaji wenyewe wameamua. Kiukweli wachezaji wameuvaa uzalendo,
Anakaa mbele.
kila anayekaa mbele tunapiga na tunaenda kuingia sasa, tunachosemaga ile mlungu shibidu wa kunaika uya pasi wa pasi aende kunaika.
Ina maana gani hiyo?
Mungu atabiriki. Kwa hiyo wajua watashukaje. Kwa hiyo sisi tunaenda kukaa pale kileleni kuhakikisha kwamba tukiingia kwenye robo finali basi tunaenda kukutana na kibonde.
Mchungaji, tuanze kwa kuzungumzia performance ya Clement Mzize siku ya hii leo. Ameibuka kuwa man of the match na ameweza kupachika mabao mawili ambayo amewezesha Stars kuweza kuvuna alama tatu zingine na kuifanya kuwa na alama 9 kibindoni kwa ajili ya kuweza kujihakikishia kwenda katika hatua ya 16 bora. Kiwango chake pengine kinaweza kuongeza thamani kubwa katika kipindi hiki ambacho anahusishwa na vilabu mbalimbali, na performance yake kwa ujumla umeitazama vipi?
Tukimzungumzia Mzize peke yake tutakuwa tunawakosea heshima wote. Kila mchezaji ukimzungumzia Mzize, je, Dickson Job aliyoyafanya Faisal Salum Feitoto, aliyoyafanya Sopu hujayaona? Kwa hiyo wachezaji wote leo wamepambana. Tuseme tu kwamba Mzize leo alikuwa na wakati mzuri, pamoja amekosa kosa mengi, lakini vizuri kasiko. Ndio maana hata alipofunga goli la kwanza alikuwa anajifuta kwamba kashatoa mikosi, na kweli akafunga la pili, kwa sababu mechi zilizoisha zote alikuwa anakosa, alikuwa anawakwaza watu wakati mwingine. Lakini ukisema kwamba striker mzuri tunamtegemea hapa, tukiwa tumepanga first 11 lazima Mzize umtaje. Kwa hiyo ina maana niwapongeze wachezaji wote, wamejitoa kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Leo hatuongelei mambo ya Simba wala Yanga. Naomba radhi, leo tunaongelea timu ya taifa, ndio maana unaniona na hili vazi. Ukiliona na hili vazi na timu yangu ya taifa ikiwa inacheza, basi tunaongelea hivi. Lakini kwenye kugusia, wewe utanitafuta tukiwa nimevaa jezi ya Simba, basi hivyo itakuwa ninawakosea mashabiki wenzangu. Unajua hawa mashabiki unawaona wote, wengine Yanga, wengine Simba. Kwa hiyo watakaponiona Mzaramo sasa naanza kuisifia timu yangu, wengine hapa nitakuwa nimewakwaza. Kwenye mechi hii mashabiki wote letu moja.